Umeona wanasoka wote tumekuja leo kuangalia boli. Ufunguzi wa ligi tumeweza kuona mechi ya kwanza ya Singida na JKT, Singida kafa 5, lakini ya pili kaingia Ngogwe na Mnyama amebahatika kumpiga Ngogwe kwenye penati. Furaha yote kwa wana Simba.
MZARAMO, Simba mnashuka dimbani dhidi ya Wydad Casablanca, mchezo ambao unaenda kuamua hatima ya Simba kwenye makundi kama atafanikiwa kushinda ama kupata sare. Hii kwenu na Simba nini mnazungumzia?
Hii mechi tunaenda nayo, naamini kabisa wachezaji wana morali. Mmeona mechi iliyoisha, tofauti na mechi ile tuliocheza na ASEC, sio? Tumeona baadhi ya wachezaji wote wamerudi, lakini ukimwangalia kocha Benchikha, lakini unaangalia jinsi gani wachezaji wanavyotrain kwenye mazoezi. Unaona kocha wa fitness anavyowapasisha wachezaji na yeye mwenyewe anapasha umo umo. Tunaangalia kurudi kwenye ule ubora wetu. Umeona? Tunatakiwa tufanye makubwa. Hamna mtu asiyojua hilo. Wanasimba wote wanahitaji kufanya makubwa. Lakini niwaambie tu wanasimba, tupo kwenye kimataifa, basi dua zao leo twende kwenye mechi yetu. Kila mtu aiombe mema ili tupate ushindi, tuje kumalizana nao nyumbani. Tukipata pointi 3 hapa, tukija kupata pointi 3 Benjamin Mkapa, basi sisi hapo itaonyesha taswira ya sisi uhakika wa kwenda robo finali. Sasa utaanza kuja. Kwa hiyo tunajua Wydad amepoteza mechi mbili. Ana haso. Anahitaji matokeo, lakini na sisi pia tunahitaji matokeo zaidi. Umeona? Unajua kwenye mashindano haya si siku zote huaga mimi nawaambia, unajua Simba ndo role model wa hapa Tanzania kwenye mashindano ya kimataifa, klabu bingwa. Hata shirikisho unasema kwa sababu alishacheza fainali alafu hao wengine wakafata. Kwa hiyo ina maana hata hii waloiona nyepesi umeona sasa hivi sasa wanasema mimi siku zote ninavyokuambia geni kwamba mimi nakwambieni kwamba ngedere sio kwamba hataki chai, ila pa kuipata ile chai akifikiria jiko wapi, sukari, mkaa atapata wapi, anaamua kwenda kula majani. Yani ndio ile anaenda shirikisho. Lakini kwenye klabu bingwa huko kugumu. Walikuwa mwanzo wanatamba wanasema bwana kwa Mkapa watachukua pointi zote, lakini mmemsikia msemaji wao kashatupa taulo. Haya mashindano kokote mtu unaweza ukafungwa mechi 3 pointi 2 na migoli chungu mzima ya kufungwa. Hii sasa ndo klabu bingwa, hali yao imekuwa dhaifu. Sasa wana Simba, labda niwaambie tu wana Simba, dua na sala ziwe karibu, tunayocheza wetu mechi itakuwa ngumu ngumu mno, lakini yote kwa yote tunaiombea timu yetu leo ipate ushindi, ili mradi tupate sasa ile morali ya mashabiki waweze kurudi. Tumepitia kwenye mambo kidogo misukosuko mingi, mambo ya maovu maovu mengi. Baadhi ya mashabiki wamekata tamaa, umeona, lakini nikwambia tu kwamba Simba asusiwi mtu. Simba ni yetu wenyewe, kwa hiyo tunatakiwa tuisapoti. Tusikae sasa tukasema kwa kuwa imefanya vibaya tususe. Robo tatu ya maisha yetu yana mapenzi, sio maana ukisema maisha wengine wanaosemaga wanapewa hela wanajua ndo tunalisha familia. Hapana, yani robo tatu ya furaha ya maisha yetu ni mpira, ni Simba. Kwa hiyo na Simba inashinda, kuona Simba inacheza tunafurahi. Ndio maana umeona kama leo timu ya wadada imecheza, baadhi ya mashabiki wale wanaopenda Simba, unajua ikitokea kwenye timu ya Simba chochote, basi unatakiwa ujumuike ili twende pamoja, tuungane. Kwa hiyo
Bwana MZARAMO, uwepo wa kocha Abdelhak Benchikha ambaye alishawahi kufanya kazi nchini Morocco, amefundisha soka pale kwa muda mrefu, mazingira pale anayajua na timu ya Wydad Casablanca anajua, huenda ikawa na faida kwa kiasi gani kwa uwepo wake kwenye benchi la Simba kwenye mechi ya leo?
Unajua Wydad sio mgeni kwetu na Wydad hata sie wenyewe anatuhofia. Umeona? Tumecheza naye juzi tu hapa. Juzi tu robo finali, lakini tukaenda kwenye hatua ya matuta. Kwa hiyo yeye mwenyewe anajua Simba ni timu ya aina gani. Kwa hiyo tunavyokwenda tunaichukulia hii timu, tunaichukulia kwa ukubwa zaidi, lakini na sisi tunapoenda ni kupambana. Wana Simba tunahitaji ushindi. Kwa hiyo hatutakuwa dhaifu. Tunataka kurudisha heshima yetu. Sie kila mashindano haya nani tunakwenda robo, lakini sasa hivi sasa tunahitaji kwenda zaidi, twende mbali zaidi, kama ninavyosema kwamba Simba ndo role model wa timu zote hapa Tanzania. Yani Anachokifanya Simba na wengine ndio wanakuwa wanafata. Kwa hiyo ina maana kama sisi tutapotea sasa, hawa wengine nao ndo watapotea kabisa, kwa sababu ndo wanatuiga sisi. Sasa sisi tukipotea hivyo, kwa hiyo na hakika kila mchezaji anatakiwa kutambua umuhimu wa hii mechi na kujua kwamba mashabiki wanahitaji vipi nini, ili mradi waweze kutupatia furaha yetu ambayo ipo.
ASEC Mimosas wameibuka na ushindi kwenye mchezo wao na sasa wamefikisha alama 7, lakini Jwaneng Galaxy wakiwa na alama 4. Ninyi mnafuata na Wydad hana pointi. Ukiangalia msimamo wa kundi lenu, ugumu hapo na urahisi wa Simba kufuzu kwenda robo finali kama ambavyo wengi wanatarajia iwe, uko wapi?
Muhimu kumpokonya Wydad point. Wydad ndo mtu ambayo sisi anatuwekea changamoto. Tukimpokonya point, aidha tukipata suluhu, akija nyumbani tukichukua tatu zake, basi njia itakuwa nyeupe. Kwa sababu yule Jwaneng Galaxy tunavyomuona kule kwake kaomba mpira uishe, alikuwa anajidondosha dondosha ili Simba. Sasa hapa nyumbani ataomba nini? Kwa hiyo na hakika tu atakapokuja huo nyumbani yule ninachukua. Muhimu kabisa wachezaji wanatakiwa kupambana kwenye mechi kwamba ya kule ugenini, aidha tupate matokeo au aidha tupate suluhu. Alafu akirudiana hapa tumpige yule ASEC, tutakuja kummaliza mwisho, wala hatuna shida. Huku mwanzo lilitokea vumbi baya, lakini akapuruchuka. Kwa sababu amepuruchuka, tulianza kumfunga akachomoa. Kwa hiyo ina maana huku tutapaacha, tutaenda kumalizana na kwa Simba hiyo linawezekana. Kama unakumbuka msimu ule uliona mechi mbili zote tulipoteza. Tulicheza hapa na Raja Casablanca tukapoteza, lakini tukaenda kucheza na Horoya tukachezea 1-0. Tukatoka pale tukaenda Vipers. Vipers akachezea, akaja hapa akachezea. Basi tulivyobakia tena tukatoa kila mtu tunampa dozi ya saizi yake. Horoya yule aliyojifanya mjanja mwanzo alivyokuja huku sasa ndo tukapata ile kila mkanyatamai kunungu korwayo, kujisemea ndugu yangu Matumbi. Kila mkanyaga mavi basi unuka kisigino chake, akachezea 7 hapa. Nakumbuka, mnakumbuka? Alafu pale sasa ndo tukapata ile kunuko kukaja. Umeona? Tukaipata pale kunuko kukaja kuisanmiana kubuja kitari, si hapa nyumbani. Wakija na nguo wataondoka uchi. Kwa hiyo pale sasa tukaonekana kwamba sisi tunaweza kwenda. Kwa hiyo kwenye hii bado sana muhimu kwamba mashabiki tusikate tamaa, tuhakikishe hii Simba yetu tufanye kila linavyowezekana, upepo mbaya tuuache, basi tuje kuishangilia timu yetu.
Na watani zako jana, baada ya wale Waarabu kutoa sare, wanaona kama kundi limekaa sawa sasa, kwamba nafasi ya wao kwenda robo finali bado ni nyeupe. Unawaambia nini watani zako?
Kama wao wanaona nyeupe nyeupe, kwa sababu mimi ninavyojuaga huku nyumbani wanafanya vibaya. Umeelewa? Wamecheza na USM Alger kule walishinda, lakini hapa alipigwa 2. Si mnakumbuka? Timu nyingi zinakujaga hapa zinaokota pointi, kule ugenini ndo zinafanya vizuri. Kama unakumbuka kipindi cha zamani waliamua mpaka kuhamia uwanja Mwanza. Kwa hiyo hicho anachokisema wewe unachokisema, walisema mwanzo watachukua pointi 3 kule za Medeama, watachukua pointi 3 huku za Medeama. Ina maana atamchukulia pointi 6, lakini mwisho wa siku hana. Alisema kabisa na Al Ahly watachukua, lakini wakakosa pia na za Al Ahly. Jioni kabisa wakachomoa, maana alikuwa akose zote. Kwa hiyo anakwenda kwa Al Ahly, wakati huo Al Ahly anahitaji kufanikiwa na yeye kupita. Unajua jana Al Ahly ametoa suluhu bila bila, anaenda kule sasa kwake. Kama huko suluhu kule akienda akidonyolewa. Kwa hiyo akienda utopolo kule kazi yake itakuwa kubwa, shughuli itakuwa sio ndogo. Kwa hiyo bado ana kazi ngumu sana sana. Ndio maana ukaona yule msemaji wao akasema kabisa, bwana, hii mechi hizi sio mchezo. Kwa hiyo yale ya kusema watachukua nani, baadhi ya mashabiki wao waliokuwa wanasema kundi lao wapangiwe na Wydad na Mamelodi na Al Ahly. Sasa hivi ukiwauliza utaona pua tu zinabwikua kama sungura, hawatakuwa na majibu sahihi ya kukwambieni. Kama mimi muongo, watafuteni mkawaulize wale waliokuwa wanasema hayo, watakwambieni kitu gani kinachoendelea sasa hivi. Sasa hivi wao wamekaa na ya Mungu mengi, lolote likatokea alhamdulillah. Lakini nawaambia tu haya mashindano Lazima ucheze mara kwa mara, mara kwa mara upate uzoefu. Pumzi yao kisoda, mashindano yale sio ya kwao.
Si wanasema
Kwa hiyo waendelee bado kujifunza kwetu ili waweze na wao hapo mbele kufanya vizuri. Naamini hata
kwamba makundi ndio ilikuwa malengo yao, kwa hiyo hichi ambacho kinatokea ni bonus tu kwa upande wao.
Huko kumebadilika huko. Akisema hivyo ndo mwenye kushindwa. Unajua mtu yoyote mwenye kushindwa kusema vitu kama hivyo ni kawaida. Mimi sijajua kama mwanzoni walikuwa wanasema wao, yani wao malengo yao ni makundi. Hapana, unaposhindwa ndo vile unakuwa, ndo inakuwa kama ile ninayosemaga ngedere. Kwa hiyo kule wameshapashindwa, wanaona bora waishie hapa, wajipange tena mwaka mwingine, wajue wanafika wapi. Kwa hiyo ina maana kwenye hili mimi naona kwamba hawa habari zao zishakwisha. Wacha sie tuendelee, tujipapatue ili kuweza kurudisha ile heshima yetu ya Tanzania.
Shukrani.
Shukrani.
Asante.